Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Kuna habari zinachekesha sana ukizifuatilia, ukazichakachua, ukazichimba kwa undani, utabaki unakuna kichwa. Kuna habari zinatoka shirika la habari linaitwa BBC, BBC Swahili. Nyingine zinakuwa na ukweli ukweli, lakini zimechakachuliwa, zimeongezewa mambo au zimepunguzwa mambo. Nyingine zinatoka Ufaransa, RFI, Radio French International Swahili. Wale jamani waongo wale, hata sijui. Basi kinachonifanya nikumbuke hivyo vyombo vya habari ni habari ninayokutana nayo leo toka shirika la habari la BBC Swahili. Habari hii inasema kwamba meli imejaa maji kufuatia mashambulizi ya Wayemeni katika bahari ya Sham. Navutiwa na habari hiyo, naenda kuisoma. Wanasema kwamba jeshi la Marekani limesema kwamba meli inayomilikiwa na Ugiriki katika bahari ya Sham imeshambuliwa. Imeshambuliwa na meli isiyokuwa na rubani iliyotumwa na Wayemeni kutoka nchini Yemeni na kusababisha mafuriko makubwa na uharibifu wa hali ya juu wa chumba cha injini. Wanasema ni meli inayomilikiwa na Ugiriki imeshambuliwa na Wahouthi. Wanaendelea kutuhabarisha kwamba meli hiyo imejaa maji na kupata uharibifu mkubwa. Wanasema tena kwamba ofisi ya jeshi la wanamaji la kifalme la Uingereza la operesheni za biashara ya baharini UKMTO ilisema ilipokea ripoti za meli hiyo iliyoshambuliwa kwenye eneo la bahari takribani maili 66 kusini magharibi mwa bandari inayodhibitiwa na waasi wa Hodeida nchini Yemen. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano, yaani jana. Chombo hicho hakikuwa chini ya amri ya wafanyakazi wa UKMTO, ilisema taarifa hiyo. Hakuna majeruhi walioripotiwa. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran wamedai kuhusika na shambulio hilo, wakisema walilenga meli yenye bendera ya Liberia iitwayo Tutol kwa kutumia ndege isiyo na rubani ya baharini. Naweka kituo. Ninapoweka kituo narudi mwanzo. Huko mwanzo tunaambiwa kwamba jeshi la Marekani limesema meli inayomilikiwa na Ugiriki. Halafu hapa nilipowekewa kituo naambiwa kwamba meli hiyo ilikuwa na bendera ya Liberia. What is this? Kwa nini wasitumie bendera ya Ugiriki? Kwa nini watumie bendera ya Liberia? Hawa watu wanatuchezea akili. Wameshachakachuliwa. Hii meli ilikuwa ya Waingereza, imepigwa ikazama. Sasa wanatuletea habari zilizochakachuliwa. Ugiriki na Liberia wapi na wapi? Uniambie kwamba meli ni ya Kenya alafu inatumia bendera ya Tanzania. Do you think I am crazy? Mi sio kichaa. Natumia akili, nafikiria. Akili za kuambiwa naongeza na za kwangu, nachambua moja mara moja napata moja. Wanaendelea kutoa taarifa.
Wanasema kwamba waasi wa Houthi wamekuwa wakishambulia meli katika bahari ya Sham kuwaunga mkono wa Palestina huko Gaza na kusababisha usumbufu mkubwa wa biashara ya dunia. Katika taarifa, msemaji wa jeshi la Houthi alisema meli hiyo ilishambuliwa kwa kutumia boti isiyo na rubani na makombora ya masafa marefu, na kuongeza kuwa meli hiyo iliharibiwa vibaya sana na inaweza kuzama. Meli hiyo ililengwa kwa sababu kampuni inayomiliki meli hiyo imekiuka uamuzi wa kupiga marufuku kuingia katika bandari za Palestina inayokaliwa kwa mabavu, yani Israeli. Huyo alikuwa ni Yahya Saree akitoa taarifa ya nini kilichotokea. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM iliripoti kwamba meli ya Houthi inayoungwa mkono na Irani isiyo na rubani, yani USV, ilishambulia meli hiyo iliyokuwa imetia nanga hivi majuzi nchini Urusi. Another point to note. Another point to note. Another point to note. Wanasema meli ilikuwa imetia nanga nchini Urusi. Kwa maana sasa wanataka kuiunganisha Urusi na meli hii. Wanaanza kuongeza chumvi. Meli imetokaje Urusi ikaja kushambuliwa huku? Sote tunajua vizuri kwamba Yemeni wanaungwa mkono na Urusi, na kama haujui basi sikiliza hicho kitu. Nikwambie, nikuhabarishe, nikwambie kwamba nyuma ya Yemeni kuna nchi inaitwa Urusi. Wa Yemeni wameshasema wazi wazi, walisema kwamba wao wa Yemeni kwa kushirikiana na Urusi watafanya kazi ya ziada ili kuzizamisha meli zote za Israeli, Marekani, Uingereza na washirika wao kwenye matope ya Bahari Nyekundu. Sasa rafiki zangu, hii meli huko Urusi ilikuwa imefuata nini? Na mlijuaje, mligunduaje ilikuwa imetia nanga nchini Urusi? Okay, mnaifuatilia Urusi sana. Mashushushu wenu waliwaambia kwamba ilikuwa Urusi. Sasa Urusi na Liberia na Ugiriki, what is the connection there? Yaani uhusiano uliopo hapo mimi sijauelewa. Hebu muache kuwa mnatoa taarifa za kutufikirisha. Watu tumeshaamka, vichwa vimeshachangamka. Habari zenu zina ukweli ndani yake, lakini pia zimeongezewa uongo mwingine, huo uongo ukatiwa na chumvi. La muhimu hapa, pointi ya msingi hapa ni kwamba meli yenu imebondwa na ikazama. Hamtudanganyi. Meli ya nchi za Magharibi imebondwa katika maji ya kimataifa, ikajaa maji na ikazama. Full stop. Habari inaendelea kusema kwamba athari ilisababisha mafuriko makubwa na uharibifu wa chumba cha injini. Habari hiyo ilichapishwa kwenye x.centcom, yaani ilichapishwa kwenye mtandao wa X kwenye ukurasa au akaunti ya CENTCOM. Iliongeza kuwa vikosi vyake vimefanikiwa kuangamiza, kurusha makombora matatu ya kuzuia meli katika eneo linalodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen katika muda wa saa 24 zilizopita, pamoja na ndege moja isiyo na rubani iliyorushwa kutoka eneo linalodhibitiwa na Wahouthi nchini Yemen juu ya bahari ya Sham. Na kuweka kituo. Baada ya kutuweka kituo, niongee jambo. Wanasema kwamba wao ni Marekani, ni CENTCOM, kituo kinachosimamia operesheni za Kimarekani. Wanasema kwamba vikosi vya Marekani vilirusha makombora matatu ya kuzuia meli pamoja na ndege moja isiyokuwa na rubani. Ndiyo, vilifanya nini? Haya, wameangamiza, lakini meli imebondwa. Kwa maana wameshindwa kuangamiza makombora yote ya Wayemeni. Wameshindwa kuangamiza meli zote, ndege zote zisizokuwa na rubani za Wayemeni. Wakadaka mbili, tano zikapiga meli, meli question of. Ndio maana wamekimbiza meli yao, ile meli yao kubwa ile USS imekimbia katika maji ya kimataifa, ikakimbilia Uarabuni kule Jeddah. Wanaendelea kusema kwamba tabia hii ya chuki na uzembe inayoendelea kufanywa na Wahouthi wanaoungwa mkono na Irani inatishia udhabiti wa kikanda na kuhatarisha maisha ya mabaharia katika bahari ya Sham na Ghuba ya Adeni. Wanasema tabia ya chuki, tabia ya chuki wao wanayoyafanya sio tabia ya chuki. Hawa Wayemeni wanayoyafanya ni tabia ya chuki. Wao wanapopeleka huko, sitaki kupataja sana maanake roboti, tuishie hapa hapa. Wao wanaoyafanya kule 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 penyewe kule na maasira ya kila namna, wanaona ni sawa, sio tabia ya chuki. Leo hii wameamuka, Marekani na Uingereza zimeamusha ndege za hali ya juu za kimataifa, wakaenda kuishambulia Yemeni. Wamefanya mashambulizi makubwa sana kule nchini Yemeni. Kwa mashambulizi yale kuishambulia nchi inayowatetea wanyonge, wao wanaona kwamba hiyo sio tabia ya chuki. Mmewashambulia, lakini meli yenu Kushinov. Huo ndio mwisho wa meli yenu. Mtajijua wenyewe. Nendeni mkawashambulia wa Yemeni, lakini meli yenu imeshazama na meli nyingine zitazama.